Habari, kwa majina naitwa Baraka Mponda. Mimi ni PR Silent Inn. Silent Inn inapatikana Bagamoyo, Bagamoyo mjini kabisa, kituo kinaitwa Kosovo, unatupata hapa, na pia tunajihusisha sana na mambo ya vinywaji, tunauza pombe kadha wa kadha. Ni sehemu ambayo imepoa, imetulia. Ukiingia Silent Inn you feel like upo sehemu yoyote ile, kama Dar es Salaam, uko wapi uko wapi, lakini tumefanya hivyo Bagamoyo kwa sababu tunataka watu kuwa kitu kimoja. Hivyo Silent Inn tunapenda kuwakaribisha sana. Kuna vitu kadha wa kadha, kuna vinywaji, kuna chakula, kuna nyama choma, pia kuna vitu tofauti tofauti, wanakuja wasanii tofauti tofauti, tunakuwa na vitu kadha wa kadha. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wameanzisha Bagamoyo and Simba na Yanga fans, ambayo basi hii inaweza kufanya sisi tuwe kitu kimoja, tushikamane, tuungane, to share different ideas, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana stress lakini wanashindwa kwa kuzipeleka. Pia kupitia hii Bagamoyo Simba na Yanga fans inaweza ikatufanya tuwe kitu kimoja. So karibu Bagamoyo.
Karibuni sana katika baa yetu ya Champion Sport Bar and Girls. Siku ya leo napenda kuwakaribisha hapa kwa sababu tuna matarajio makubwa na tuna mipango mikubwa sana na fuansi wa Yanga na Simba ndani ya Bagamoyo. Kubwa zaidi ambayo ningependa kulizungumzia kwamba sisi na nyinyi wote ni kitu kimoja, na napenda kuwakaribisha ndani ya tarehe 13 mwezi wa 12, siku ambayo utafanyika uzinduzi wa kufungua hii baa hapa ndani, na vile vile nategemea makubwa sana kutoka kwenu na nyinyi kutegemea kutoka kwetu, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Nilikuwa naomba ushirikiano wetu uwe mkubwa kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 30. Uongozi wote wa Champion pamoja na mkurugenzi wetu tuko pamoja na nyinyi. Chochote ambacho mnahisi tunaweza kuingia, tuko pamoja sana. Muda wowote tunaweza kushirikiana na tukafanya makubwa zaidi ya haya.
Kwa majina naitwa Sandra, ni mkurugenzi wa Sma Lounge inayopatikana Ukuni Bagamoyo, njia panda ya kwenda mahakamani ama Tuvai Road. Mimi ni sponsor wa bonanza ambayo itafanyika tarehe 30 Mwanakalenge. Napenda kuwakaribisha wote ambao mtashiriki kwenye bonanza hilo. Ikibidi mwanzie hapa Sma Lounge. Tuna huduma ya vyakula, vinywaji aina zote, tunapika seafood ambao kuna prawns, ngisi, pweza, samaki, tuna kuku wa kienyeji, ukitaka makange, ukitaka chombezi, yaani ukitaka chochote inapatikana hapa Sma Lounge. Na baada ya bonanza kutakuwa na bata. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wote mje Sma Lounge kwa ajili ya kupata testi, yani chakula chenye ladha ni hapa Sma Lounge.
Kwa jina naitwa Mariam Edward Donati, ni mkazi wa hapa Bagamoyo, lakini vile vile ni mdau wa michezo ya Bagamoyo. Mimi kama mkurugenzi wa Malkia Fast Food nawakaribisha mliokuwa nje ya Bagamoyo na ndani ya Bagamoyo. Tuna huduma nzuri sana hapa Malkia, tunapika kila aina ya chakula, lakini kila Ijumaa pia tuna biriani hapa ndani ya Malkia. Visinia vipo vya kutosha, kisinia kila aina unachokitaka, cha 60,000, cha shilingi 50,000, cha 30,000. Tuna huduma nzuri sana, delivery tunafanya, lakini pia tuna mandhari nzuri, tuna wahudumu wazuri wakarimu, lakini pia tuna vinywaji vya kila aina. Tuna vinywaji vyenye alcohol, tuna juisi, tuna maji, tuna kila aina ya kinywaji. Juisi unayotaka wewe, iwe ya tunda ya aina lolote, hadi mwani unapata ndani ya Malkia Fast Food. Jamani, karibuni wote, nawakaribisha mimi kama mkurugenzi.
Kwa jina naitwa Renus Eustace Simoni, ni manager wa Lowland View Resort Bagamoyo Hoteli. Tunawakaribisha sana wageni wetu na wateja wetu katika hoteli yetu ambayo ina mazingira tulivu sana kwa hapa Bagamoyo. Lakini pia tunawakaribisha kwa bonanza ambayo ipo itakayofanyika kesho ya Simba na Yanga. Tunawakaribisha mashabiki wote mje pale Mwanakalenge, itakuwa ni nzuri sana, sio ya kukosa. Karibu sana Bagamoyo, karibu sana Lowland View Resort. Lakini pia hapa hotelini kwetu kunapatikana chakula, vinywaji na pumziko ya kulala kwa mazingira ambayo ni tulivu kabisa. Karibu sana.
Tunawakaribisha wageni wetu wote Wadau na wapenzi wa Kasiki Highway Park Makurunge Bagamoyo, hususani kwa tukio kubwa ambalo linafanyika siku ya kesho. Ni mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba wanaenda kucheza mpira wa bonanza la Yanga na Simba siku ya kesho kuanzia saa 1 mpaka around saa 4. Baada ya hapo watakuja katika baa yetu ya Kasiki Highway Park Makurunge kwa ajili ya kumla yule ng'ombe mzima ambaye ameandaliwa na vinywaji bia hususani kama kreti 70. Na kwa wale basi watakaokuwa wamechoka na wanahitaji kuendelea kukaa maeneo haya kwa maana ya malazi, basi Kasiki ina malazi kwa maana hoteli, guest house, local luxury hotels. Tutakuwa na accommodation ambazo bei zetu ziko reasonable.
Naitwa Ben Rafael Kasela, ni mkurugenzi wa Kasiki Highway Park pamoja na Kasiki Appointments. Nipende tu kuhakikisheni kwamba Kasiki Highway Park ina ulinzi wa kujitosheleza, tuna maaskari wa kutosha, tuna huduma nafikiri bora zilishaelezewa na mengine mengi ambayo tutakutana nayo hapa ikiwemo vyakula, huduma za vinywaji. Kwa hiyo nipende tu wana Bagamoyo wote uweze kujitokeza kujoin nasi kesho katika kufanya enjoyment ya pamoja.
I'm T, ni marketing manager at Dodo's Points. Dodo's Points tunapatikana Kiwangwa, barabara main road ya kwenda Moshi, Arusha, Tanga. Tunapatikana Kiwangwa. Dodo's Points tunahusika na biashara ya vinywaji, vinywaji aina zote, pombe aina zote, vyakula vitamu, ukumbi, kila kitu kinapatikana at Dodo's Points. Tunawakaribisha wadau wetu, wapendwa wetu mnaopatikana Bagamoyo, Kiwangwa, karibuni sana katika ronji yetu ya Dodo's Points. Dodo's Points ni wakina nani? Dodo's Points ni kampuni ambayo tunajihusisha tofauti na vinywaji, tunauza mayai ya jumla, kienyeji na broiler, tunauza kuku kienyeji na broiler. Kila kitu kwetu kinapatikana kuhusiana na vyakula. Lakini pia kuhusiana na tukio la kesho, Yanga fans na Simba fans itakayofanyika Mwanakalenge asubuhi ya kesho, tunaomba tujitokeze kwa wingi, maana tutakuwepo live kesho mapema.